Inakuwaje? Natumai uko safi kabisa. By the way, of course hii ni Shampuz Media na tumekwambia leo tuko ndani ya Baolala of course kusherehekea Masha at 40. Kuna marafiki, kuna ndugu, watu wamekuja of course kwa wingi kuja kuona siku ya leo by the way wanasherehekea. Na hapa na mwamba fulani, nataka nipige story naye niambie bana, anajisikiaje leo? Inakuwaje mkuu?
Eh bwana eh.
Uwezani na hiyo?
Ah, mambo fiti tu, mambo freshi.
Uko poa?
Nashukuru alhamdulillah.
Unajisikiaje leo?
Najisikia fiti. Yeah, it's a good day. Uzima upo. Hakuna matatizo. Nashukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Leo tumekuja of course, watu wamekuja wengi sana kusherehekea Mr. Bean of course Mr. Masha. Mwanzo mimi nataka nijue wewe na wewe. Yani wewe unamjua vipi, umekuwa umemjua vipi na ni mtu aina gani?
Masha nimemjua kitambo, kitambo sana tukiwa watoto wadogo. Tumelelewa tukiwa majirani. Uko hapo na mimi niko hapa. So kile anajua mi najua na mimi kile najua yeye anajua. Tukaja tukatengana baadaye kwa sababu ya uchumi na maisha. Lakini huko huko kila mtu alikoenda tukaenda patana huko. Yeah. Sasa apart from that brotherhood na hiyo kuolelewa katika mtaa mmoja, kupatana tena sasa kumekuja na impact nyingine zaidi tofauti, kama in terms of biashara na huo undugu bado huko. Sasa unaona hiyo inakuwa ni kitu poa in a way, manake ndo imezidi kutuleta pamoja, tumekuwa like family now. Yeah.
Of course amefanya leo birthday yake very special kwamba hajaifanyia nyumbani lakini amekuja mahali kama hapa ambapo anakula na watu wengine, wana kijiji, wanafunzi, marafiki. Unaionaje hiyo leo?
And that's congratulations to him cause si rahisi hivyo. He could have done it kwake akule na watu wake wenye anajua na ingepita, but the fact that ameamua aitoe nje and he gives back to the community, si kila mtu anaweza fanya hivyo. And it's not even about the money or the uwezo, ni kama do you have the heart to do that? So congratulations to him, that's a good thing to do.
Okay.
Yeah.
Umekuwa rafiki sana wake. Mimi of course rafiki hakosi kitu fulani. Ni kitu gani ambacho hupendi na Mr. Masha?
Chenye sipendi na yeye, okay, considering urafiki wetu huwa si urafiki tu, ni more of undugu. So najua ndugu yako huwa ni binadamu, si special being. Kwa hivyo kama ana tofauti zake zenye anaweza kuwa nazo towards mimi, siwezi kupinpoint ni hii ni hii. Naona tu kama he's normal just like a other normal guy, just as a normal brother enye mnaweza kukosa kuelewana ideas na mkasema no, hapa tulikuwa tufanye hivi instead of kufanya hivi, na ikawa imekuwa resolved. So siwezi sema kwamba with this he's a bad guy or with this he's a good guy. Naona tu he's just a normal human being. Yeah.
Of course leo anasherehekea siku yake ya 40. Wanasema life starts at 40. Wewe kama ndugu yake unamwambiaje? Una maneno yapi ya kumwambia leo?
Naweza kumwambia congratulations to him with that heart. It's a good heart. It's very commendable. Na hata mimi I wish nifike hapo when I can give back to the community. Nitasikia fiti sana, na Mungu amsaidie pale alipopunguza kuongezeke maradufu. Yeah.
Okay, shukrani sana bana na hongera sana kwa kuja na kusimama siku ya leo.
Thank you, thank you.
Leo mpaka kwaje bro?
Ah, safi sana bro.
Uko poa?
Mi niko poa, nafurahi bwana siku ya leo moja safi sana.
Mwanzo unajisikiaje? Unaona tuko mandhari tofauti sana.
Bwana, kama leo yani pale tumeletwa yani hapa ni buda yani roho safi yani hapa. Yani upepo, yani weather Napoli, weather Ulaya, weather kambe uko Voi, kambe uko baharini.
Upepo.
Yani sehemu moja ya maridadi sana bwana.
Leo tunasherehekea siku ya kuzaliwa ya Mr. Masha, Mr.
Yes.
Bean. Labda wewe mwanzo hii siku yaani unachukuliaje leo, na pia wewe unamchukuliaje kwamba leo ameitenga siku akasema acha tuifanyie nje, tuhusishe watu wengine wa nje, na wewe kama rafiki wewe
Kusema la kweli hakuna kitu poa kama kusherehekea siku yako, especially mwanzo kama ya 40. Wanasema life begins at 40. Happy 40th birthday Mr. Masha. Sasa siku kama hii ya leo alafu ilete mahali kama hapo usherehekee na watu, yani si wajua kuna watu wengine wanasema mimi acha niende nikashiriki kivyangu ama nichukue holiday na mke wangu tuende sijui wapi, lakini yeye ameamua kusherehekea na kila mtu, akaleta jamii pamoja na watoto. Bana, hiyo ni kitu, inakuonyesha tu roho ya mtu pale ilipo, roho safi, mtu mwenye kutumikia watu na mtu mwenye ambao yani anapenda watu kwa jumla. So amependa kusherehekea siku yake ambayo ilikuwa ni very important kwake yeye mwenyewe, lakini kusherehekea na kila mtu. So nasema tu hongera sana kwake kwa jitolea kitu kama hicho.
unamwambiaje? Nipe maneno mawili, unamwambiaje?
Mimi naweza sema tu Masha, happy 40th.
You are really an inspiration to many. Continue the way you are, bro. Usichoke. Usione kama maybe I'm doing too much. No, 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 no. Pale Mungu amekuwezesha na amekupa, endelea vile vile. Atazidi kukubariki. Maanake wewe ni baraka kwa watu wengi sana. Na mimi nakuombea 40th, upige another 40th tena. Tuko pamoja za nguvu.
Au sio? Tuje tena hapa tusherehekee.
Tupige tena 40 bila break, 40 bila break tena.
Mpige 40. Tena tuje hapa tusherehekee.
Tena hapa hapa tena.
Hapa hapa.
Kabisa.
Okay bana, shukrani sana kwa kuja na nafurahi sana kukuona.
Shukran sana. Safi sana Shampuz.
Aminia sana bro. Kwaje tunazidi kupiga story na baadhi ya watu ambao of course wamefika leo kwenye celebration ya Masha at 40. Tunataka tupige story nao watuambie wanajisikiaje na pia uhusiano wao bana uko vipi na leo, yani leo wanasikiaje? Inakuwaje bro?
Fit fit sana.
Wanakuita nani?
Wananiita Rico aka brother Mr Bean.
Rico bro ya Mr Bean. Mwanzo nafurahi sana kukuona hapa. Unajisikiaje leo mwanzo?
Mi nasikia furaha nikiona watu kama hivi wengi as we give back to the community, tunamsherehekea pia bosi wetu na brother yetu, rafiki yetu. I feel happy. Yes, I'm really happy. Yeah.
Labda wewe kulingana na wewe Mr Bean amekuwa mtu aina gani labda kwako na pia kwa watu wengine? Wewe ukimuona wewe amekuwa mtu aina gani?
Mr Bean ni rafiki, ni mtu mwenye ni mwelewa, ni mtu mwenye ukiwa na shida zako, nini ukimwelezea anakuelewa. Yaani ni mtu mwema. Yani ni mtu wa muhimu sana katika community yetu ya sahihi. Anatusaidia sana vijana. Yes.
Okay, leo ni siku yake ya kuzaliwa. Umeona hajaifanyia nyumbani tu lakini amekuja akafanya hapa. Kunakuwa na watoto, kuna watu wa hii area watakuwa hapa. Unaionaje hiyo?
In fact, hiyo ndio kitu yenye imeshangaza pia watu wengi. Like many people were expecting birthday yake maybe ataenda kuifanya mahali peke yake ama nyumbani kama vile watu venye wamezoea, but this time round amefanya kitu nyingine amazing which is very, yani nimeenjoy.
Umefurahi?
Nimefurahi, yeah, nimefurahi kweli.
Umefurahi? Okay, neno moja unamwambiaje? Mwambie neno moja leo siku yake ya kuzaliwa.
Yeah. Kwa siku yako ya kuzaliwa nakwambia bro, thank you so much and we love you. Happy birthday, happy 40 years.
Au sio?
Yeah.
Tutafika pia huko 40 sisi. Au sio?
Kabisa kabisa. We love you.
Hongera sana bro, na asante sana pia kwa kutenga muda wako na kuja hapa.
Asante, asante sana.
Thank you so much. Ni baadhi ya watu ambao of course wamekuja leo kusherehekea siku na Mr. Masha ama Mr Bean, of course watu wanamjua hivyo na watu wanaongea wanasema mawili matatu mazuri, mabaya, watakuwa wanatuambia. Bro?
Niko freshi.
Wanakuita nani?
Mi naitwa Devi na wengine wananiita Davida, na ile jina napenda kuitwa sana nao ni Baba Wendo.
Baba Wendo.
Yes sir.
From David Transfers.
Yeah, kazi yangu ni ya kuwabeba wabebe sako. Kazi yangu ni ya transfers, nafanya kazi ya taxi Nairobi. Ukitaka kwenda mahali popote Kenya na nje ya Kenya, tuko na magari ya kutosha ya kuwapeleka.
Hata Kongo.
Hata Kongo tunakupeleka bro.
Au sio?
Yes sir.
Okay, nafurahi sana by the way kukuona hapa Baolala. By the way, ushaikuja huku Baolala?
Baolala nimekuja, nimepitia, sijai kuja hapa specifically, but every time nikikuja Malindi nikipitia Tsavo lazima nipitie hapa. But mahali pazuri pia.
Okay.
Yeah.
So today we are celebrating Masha at 40. How do you feel about today?
So I'm so excited to be part of today's celebration. Masha has been a friend, a good friend, and a good client, and a good business partner. So being here is a privilege, and I count myself lucky with my team ambao nimekuja nao. So tuko hapa kufurahia na ndo mwanzo tunaanza. I think tamasha ni mpaka kesho asubuhi.
Yeah.
So tuko hapa mpaka che.
Kama Monday. Inaweza kuwa extended.
Ama hata Monday. Actually niliona kwa pale kwenye status alisema Monday ni public holiday. So we are still here for him. We'll celebrate mpaka saa zile tutarudi Nairobi.
Au sio?
Yes sir.
Lakini angalau at least sasa hamtaenda maandamano Monday. Itakuwa better.
Hakuna maandamano.
Hakuna maandamano.
Hakuna maandamano. Tutakuwa hapa hivi Gede tukicelebrate Masha at 40. Yes sir.
Leo siku yake ya 40 unamwambiaje?
I wish him all the best in this life. Huh? Masha amekuwa motivation kubwa sana kwangu kutoka wakati nilimjua. Nimemjua for like now 8 years. And nimeona akipanda ngazi ya biashara na family na yeye being a neighbor, ninaonana na yeye almost weekly, on weekly basis, na tunaongea na yeye almost on daily basis. So ninamuomba tu aendelee na ile ile roho tu ambayo ako nayo, na namuombea neema za Mungu zizidi kumfuata na blessings za Mungu zimfuate mahali popote anaenda yeye na familia yake. Yes sir.
Okay, thank you so much for coming, pia kusupport and bana. Karibuni sana mje enjoy.
Tunafurahi sana nyinyi wasee wa Malindi kutukaribisha hii area yenyu. We feel at home na tunashukuru sana. Asante sana.
Thank you so much, man.
You're welcome sir.
Wazi wazi.
Wazi wazi.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Pendo.
Wajisikiaje leo?
Ah, niko na furaha sana.
Umpendeza.
Ah, kawaida.
Una furaha wewe, una furaha kwa sababu gani mwanzo?
Nina furaha kwa jambo ambalo tumekuja kusherehekea hapa mahali ambalo limefanywa na bosi wangu na ndugu pia.
Mwanzo Mr. Masha, labda wewe labda kwa haraka haraka labda mlijuana labda lini? Kuna muda mmejuana kwa muda kama gani?
Ni mrefu sana.
Na amekuwaje, amekuwa mtu aina gani kwako?
Ah, mimi kwangu yani niko na mengi ya kusema, lakini kiufupi mimi kwangu amekuwa mzuri kwangu. Nina mengi sana. Amenitoa hatua ya chini mpaka kwenye niko sahi. Na furaha.
Leo unaona watu wamekuja wengi, amekuja pia kuifanyia. Unajua baadhi nyingi zinafanyangwa labda kwa nyumba nini na nini, lakini leo amekuja kufanya na marafiki na watoto pia na watu wa hii area, hii community. Unasikiaje?
Mi nasikia furaha. Wajua ukipata na ukitoa, Mungu anazidi kukupa zaidi. Sasa yeye anatoa na Mungu pia atamuongezea zaidi.
Au sio? Ni kitu gani kimoja unapenda kuhusiana nacho Masha?
Vingi. Yaani kimoja naweza sema yeye ni mtu wa kutoa. Ndio maana anabarikiwa.
Au sio?
Na ni mtu ambaye anaweza kukukuza.
Oh, nice. Unamwambiaje? Mpe maneno mawili Masha Mr. Leo ni siku yake ya kuzaliwa, unamwambiaje?
Mimi namwambia kama bosi wangu, nampenda sana na pia Mungu amjalie uzima, azidi kusaidia jamii nje. Mungu aibariki pia familia yake sana na sana. Na pia shukrani zingine naweza sema staff wa Club Car Wash wamemwambia happy birthday.
Okay, so pia Club Car Wash pia amemwambia happy birthday.
Wamemwambia happy birthday boss.
Na kukupatia wimbo.
Hawajanipatia wimbo lakini wamesema bosi ni mmoja.
Bosi ni mjamo.
Kabisa.
Hawezi imba.
Mimi siwezi imba lakini naweza sema yule ni governor. Si unajua kuna governor wa county.
Au sio?
Mimi kwangu ni governor alafu mimi ni deputy. Ukiuliza vizuri utaambiwa.
We. Utaambiwa. Okay, asante sana kwa kuja na hongera sana.
Shukran Shampuz.
Au